Ipo story ya kuhuzunisha sana ya mwanamke ambaye alipata upofu wa ghafla na mume wake akaleta mwanamke mwingine ndani ya nyumba akisingizia kwa huyu ni mfanyakazi wao mpya, ila kumbe mwamba alikuwa na mahusiano huyu mwanamke na hata amezaa naye mtoto. Mwanamke huyu kipofu, uwezo wake kuona ukarudi tena, na bidada akawa anashuhudia uchafu wote ambao mume wake anaofanya pamoja na huyu mwanamke, ila bidada kumwambia mtu yeyote kwa sasa ana uwezo wa kuona. Yo, kuna story gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ndio mara ya kwanza ndani channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu naposeka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanzia hospitalini na hapa daktari anamwambia Mike na mke wake ambaye anaitwa Jesse kwa sajari ya macho ya Jesse imeenda vizuri sana, na kwa vile amewahi kuja hospitalini basi bidada hakudhurika sana. Hivyo baada ya siku kadhaa tu kupita, Jesse uwezo wake kuona utarudi tena. Mike akafurahia sana hii taarifa. Kisha baada ya hapa mwamba akamchukua mke wake alafu wakarudi nyumbani. Mjomba Mike yeye anaonekana anampenda sana mke wake na hata anamjali kinoma. Mwamba anampatia kila kitu Jesse ambacho anakitaji. Jesse na yeye ana furaha sana kwani mume wake anamjali kinoma licha ya changamoto ambayo yeye anapitia kwa sasa. Lakini licha ya hili, Jesse anaonekana ana huzuni sana. Bidada sometimes analia peke yake kwani anashindwa kujihudumia yeye mwenyewe mpaka asaidiwe, wakati zamani hakuwa hivi. Hivyo hii inamkata kinoma. Lakini Mike yeye ndio furaha ya Jesse. Wapo wanaonekana wanatembea pamoja huku wakiwa wanapiga story, na pa Mike anamwambia Jesse itambidi amlete mfanyakazi wa ndani ili yeye akiwa kazini basi mfanyakazi awe anamsaidia. Jesse akafurahia sana hii idea na bidada akakubali. Hivyo Mike akaahidi siku sio nyingi atamleta mfanyakazi. Na kweli kabisa kesho yake Mike anamleta hapa Ani, na hapa anamtambulisha kama dada wa kazi. Mjomba anamsifia sana Ani kwa bidada ni mtu mwema sana na pia ni mchapakazi sana. Hapa Ani akamsalimia Jesse na Jesse akaitikia. Kisha baada hapa Jesse akamwambia Mike aende akamwonyeshe Ani sehemu ambayo atakuwa analala. Mike akakubali na mjomba akafurahia kinoma. Kisha baada hapa mwamba akampiga mabusu Ani. Jesse yeye yuko hapa ila bidada haoni kitu chochote. Wajomba wanapigana mabusu huku wakiwa wanaelekea chumbani. Okay, sawa, kesho yake Ani anaonekana yupo sitting room. Bidada ana search kwenye drawer na hapa anaona makaratasi ya ada ya mtoto wa Jesse ambaye anaitwa Jaden. Ani akashangaa sana kwani Jaden analipiwa ada kubwa sana na mtoto wake na Mike. Wao wanamsomesha St. Kayumba, yaani elimu bure. Ili swala likamuuma sana Ani kwani mtoto wake anapitia changamoto na mtoto wa huko anasomeshwa vizuri sana tena katika shule za kifahari. Mike yeye ni polisi na hapa anaongea na simu. Ani anamfuata kisha akaanza kulalamika juu ya ada ya Jaden. Mike akamwambia Ani ada ya Jaden inalipwa na mama yake. Ani yeye hakutaka kuelewa kitu chochote, akamwambia Mike hela za Jesse ni hela zao, hivyo wafanye kila namna wahakikishe wanapata kila kitu ambacho Jesse anakimiliki. Mike akamwelewa Ani na hata akasema atalifanyia kazi. Na kesho yake Mike anaonekana ana spend good time na Jesse, na hapa anamwambia Jesse ana plani ya kumhamisha Jaden shule na ampeleke kwenye shule nyingine ambayo ni nzuri sana. Ani akakubali mchongo. Mike kitu ambacho yeye anakifahamu kwa kuna akaunti ya benki ambayo Jaden alitengenezewa na marehemu baba yake, na humo kuna hela za kutosha, na hizo hela ndizo zinatumika katika kumsomeshea Jaden. Hivyo mjomba ana plani ya kumbadilisha jina mtoto wao alafu ampatie hili jina la Jaden ili yeye ndiye azitumie hizo hela. Jesse yeye akali approve hili bila kujua mkakati ambao mwamba ana plani kichwani mwake. Kisha baada hapa Mike akamchukua Jesse na kwenda naye katika shule ambayo mwamba anasema wanataka kumhamishia hapa. Jesse yeye haelewi kitu chochote. Bidada anaitikia kila kitu ambacho Mike anakisema, kwani bidada anamwamini sana Mike. Okay, sawa, maisha yanasonga na vimbwanga vya Ani na Mike vinaendelea kama kawaida mbele ya Jesse, ila Jesse yeye haoni kitu chochote. Bidada kitu ambacho yeye anakifahamu, kwani Mike anampenda sana na hata anamjali kinoma, ila kumbe sivyo hivyo ambavyo anafikiria. Sasa siku moja Jesse akiwa chumbani kwake, kwa bahati mbaya anakosea step, hivyo akaanguka na kujigonga kichwani. Hapa signal zikarudi, bidada akaanza kuona tena. Jesse akafurahia sana hili swala, kisha akachukua chupa ya wine ili aende kwa Mike alafu asherekee hili, ila huku anamkuta Mike yupo juu ya Ani. Mwamba anapiga show. Jesse akashangaa sana, kisha bidada akadondosha ile chupa ya wine na ule mlio ukasikika. Hivyo Mike akaja hapa chapu kwa haraka ili kumsaidia Jesse. Jesse yeye anajifanya kama bado haoni. Ani na yeye anakuja hapa na bidada anasema anakuja kusafisha. Mike akamkalisha Jesse. Bidada ameni kitu ambacho ametoka kukiona hapa, na hapa anajiuliza hiki kitu kimeanza lini. Bidada anajiona mjinga kinoma, kwani muda wote huu Wamba walikuwa wanamfanya matukio ya ajabu na yeye alikuwa fahamu. Ila Jesse akasema kwa vile Wamba watambui kama yeye anaona, basi ataendelea kuigiza hivi hivi mpaka mwisho, ila shuhudia mwisho wake utakuwaje. Hivyo bidada na yeye akaanza kuigiza, wajomba wakiwa wanaigiza na yeye anawachapa igizo. Hivyo ndani ya nyumba ni maigizo matupu. Siku moja Jesse akawa anakula ndizi akapata idea ya kumwadhibu Anne, hivyo akachukua maganda ndizi alafu akatupa ovyo, kisha akamwita Anne. Anne yeye akaja hapa chapu kwa haraka, bidada atazame vizuri, na hapa akakanyaga maganda ya ndizi, hivyo bidada akadondoka na kuumia. Jesse yeye anampatia pole tu, na bidada anasema alidhania haya maganda ameweka vizuri, ila kumbe ameyatupa vibaya. Anne amemaidi kinoma, ila ndo hivyo hauwezi kumpiga Jesse. Jesse na yeye hata kumwonea huruma akamwambia amlete karanga na juice. Anne akakubali, kisha akaenda kuleta. Na baada ya hapa Anne akatoka nje, bidada anamshtakia Mike juu ya ile swala ambalo limetoka kutokea. Anne akalalamika kinoma, ila Mike anamwambia alipotezee tu, kwani Jesse ni kipofu na hajui kitu chochote ambacho anakifanya. Mwamba anamwambia Anne plani yao kuchukua hizi mali zote haiwezi kukamilika akishindwa kuvumilia hivi vitu vidogo. Anne akamwelewa Mike. Jesse yeye anaona na sasa analipiza kisasi indirect, na siku hii Jesse akatumwa kinoma, na mwishowe kabisa Jesse akamwagia Anne chai ya moto mkononi. Anne akalia kinoma, ila Jesse akasema yeye alikuwa haoni, hivyo amsamehe tu. Kisha baada hapa Jesse akamtuma tena Anne. Anne akaenda jikoni na huko anaonekana anajikandakanda sehemu ambayo ameungua, na kama kawaida Anne akaenda tena kwa Mike na huku anamshtakia. Bidada anasema akiendelea kukaa hapa basi Jesse atammaliza. Hivyo bidada anamwambia Mike afanye haraka kumpatia taraka huyu mwanamke, la sivyo atammaliza. Mike akamwambia Anne endapo akitoa hiyo taraka basi watapata nusu ya mali tu, na wao wanataka hizi mali zote. Hivyo ili wapate hizi mali zote inawabidi Mike aendelee kuishi na Jesse kama mume na mke mpaka pale watakapopata plani nyingine. Anne kwa vile ana tamaa ya hela, bidada akaukubali mchongo. Siku nyingine tena Jesse anaonekana amepiga simu katika shule ambayo Jaden anasoma, ila bidada anashindwa kuelewa hii sauti ambayo anaisikia. Bidada anaona kabisa hii sauti iko tofauti kabisa na mtoto wake, hivyo hapa anamuuliza mwalimu Jaden ana shida gani, kwani siku hizi kila akimpigia simu sauti ya mtoto wake inakuwa iko tofauti. Mwalimu akamwambia Jesse aondoe shaka, mtoto wake yuko salama tu, labda atakuwa amechoka. Jesse akamwelewa mwalimu, na muda huu Anne alikuwa anawatazama tu. Okay, sawa, maisha yanasonga, na kama kawaida Jesse yeye anajifanya kanumba, bidada bado anaendelea kuigiza. Na leo hii akamwasha bakora Anne, alafu akajifanya kama alikuwa haoni. Jesse anachokisema alihisi kuna mtu ambaye anamnyemelea. Anne akakasirika sana, kisha kama kawaida hili swala akaenda kushtaki kwa Mike. Mjomba akampeleka bidada hospitalini. Anne yeye analalamika sana, na bidada anasema anahisi kabisa kwa Jesse anaona, ila tu anawaigizia. Mike yeye anamtuliza Anne, ila mjomba yeye haamini kabisa kwa Jesse anaona. Wajomba wakarudi nyumbani. Anne anapiga kelele kinoma. Jesse anamuuliza Anne siku hizi anapiga kelele sana au anatembea na mume wake kwani hamheshimu. Wajomba hapa wakashtuka, kisha wakatulia. Jesse yeye anawachora tu, ila bidada anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Mike na yeye akijifanyisha, alafu akaanza kumfokea Anne. Mwamba anafoka kiuongo uongo ili amridhishe tu Jesse, ila Jesse anaona kila kitu na bidada ametulia kimya, hazungumzi kitu chochote. Na baada ya Anne, Jesse akaanza kumzingua na Mike. Siku hii akaweka pini kwenye kiatu cha Mike, na mwamba wakati anavaa kiatu akachomwa. Mike akapiga kelele kinoma, ila mjomba akajikaza, na hapa anajiuliza ni nani ambaye atakuwa amefanya hivi. Mjomba hata kumfikiria Jesse, yeye alichokiwaza anadhania ni watu ofisini kwao wana plani ya kummaliza. Mjomba akaondoka hapa na huku nje akamkuta Anne, alafu akamweleza kila kitu, ila Anne kitu ambacho yeye anakisema anahisi kabisa Jesse anaona na yeye ndiye amefanya hivi, ila Mike hakuamini kabisa ile jambo. Na siku hii Jesse akaenda kwa mwanasheria wao, na huku bidada anataka kumpatia taraka Mike, na hapa anasema anataka mjomba asipate kitu chochote kwenye mali zake. Pia hapa amekuja na uthibitisho wa maovu yote ambayo Mike anamfanyia. Mwanasheria huyo akasema hilo jambo linawezekana, kwani Mike na Jesse hawajafanikiwa kupata mtoto. Pia hapa tunagundua huyu mwanasheria alikuwa ni rafiki sana wa marehemu baba yake na Jesse, na hapa anamsaidia Jesse kama mtoto wake. Siku nyingine tena Jesse akaenda shuleni kwa kina Jaden ili akamwone mtoto wake, huku Jaden akaitwa. Bidada akashangaa sana kumwona huyu mtoto, kwani huyo sio mtoto wake, ila mwalimu anasema huyo ndo Jaden ambaye alikuja kumwandikisha yeye na mume wake. Jesse akashangaa kinoma, ila bidada akazuga na akasema nahisi kabisa kuna kitu ambacho hakipo sawa, lakini hilo simshtukie kwa yeye ana uwezo wa kuona. Bidada akajifanyisha, alafu akaondoka hapa. Kisha baada hapa bidada akaita teksi, alafu akapanda tena bila usaidizi. Bidada akamwambia dereva taksi ampeleke katika kituo cha polisi. Dereva taksi akakubali na safari ikaanza. Jesse yeye ndani ya gari, bidada analalamika kinoma, na wajomba wakafanikiwa kufika kituoni. Hapa Jesse akamlipa huyu dereva taksi. Dereva taksi mwenyewe anashangaa huyu ni kipofu aina gani ambaye ana uwezo wa kuhesabu hela. Kisha baada hapa Jesse akashuka, alafu akavuka barabara yeye mwenyewe, na bidada akaingia ndani ya hiki kituo. Huko bidada Analalamika kinoma kwa mtoto wake amepotea. Sasa hiki kituo cha polisi, Mike na yeye anafanya kazi hapa na Jesse hatambui kabisa kwani Mike akumwambia. Bidada anasema anataka kumwona mkuu wa hiki kituo. Wajomba wakamwelekeza na Jesse alivyoingia huku akamkuta Mike, hivyo akaanza kuzuga. Mike anamuuliza Jesse amekuja kufanya nini? Jesse anasema amempoteza mbwa wake. Mike akasema kama amemsikia alikuwa anasema mtoto wake amepotea. Jesse akasema hata yule mbwa wake ni kama mtoto. Hivi bidada anasema amekuja hapo kuripoti kwa mbwa wake amepotea. Mike akamwelewa, ila mjomba ana mashaka fulani hivi, anahisi kabisa kuna kitu ambacho Jesse anakificha. Na baadaye Mike alivyorudi nyumbani, Ani akaendelea kumsisitiza Mike kwa Jesse anaona, ila tu anawazingua. Hapa Mike na yeye kama akili zikaanza kumkaa vizuri. Mjomba akasema ataenda kufuatilia CCTV za ofisini kwao zote na hapo watathibitisha bidada amevukaje vukaje barabara. Ani akafurahia sana na hata akamwambia Mike afanye haraka. Mike akamwelewa Ani. Jesse yeye yupo nyumbani, bidada ana mawazo sana hapa, anashindwa kuelewa mtoto wake amepelekwa wapi. Sasa siku nyingine tena yule mwanasheria akiwa anapita anamwona Jesse akiwa amekaa huku akiwa na huzuni. Hapa akamfuata kisha akamtuliza na mwamba anasema haya yote yataisha na wao watashinda. Pia huyo mzee akampatia mtoto wake kesi ili aifuatilie. Mtoto huyo mzee ni polisi uchunguzi, hivyo huyo mtoto akakubali kumsaidia Jesse. Mike yeye anaonekana yupo ofisini kwao na hapa anafuatilia kupitia CCTV. Mjomba akaliona tukio ambalo linaonyesha kwa Jesse ana uwezo kuona, ila hapa hawakupata uthibitisho 100%. Hivyo mwamba akabakia 50-50. Mjomba pia akifuatilia teksi ambayo ilimleta Jesse hapa kituoni, na mwamba alivyorudi nyumbani akampatia Ani namba ya yule dereva teksi na akamwambia azungumze naye. Ani akakubali. Kisha hapa hapa Ani akamchapia huyo mwamba simu na akamwambia yeye ni abiria wake, hivyo amfuate. Ani akampatia location na dereva taxi akakubali. Sasa wakati tukio hili lote linaendelea, yule mtoto mwanasheria anaonekana anawachora tu. Mjomba anafuatilia kwa makini sana. Ani yeye akaenda sehemu ambayo wamemficha Jaden. Bidada anamlipa mtu ambaye anamwangalia Jaden. Jesse yeye yuko nyumbani, bidada analia tu, na hapa anajiona mjinga sana, kwani mtu ambaye alimwamini sana ndio huyu ambaye anamsaliti. Dereva taxi na yeye anakuja hapa na Ani akamlipa bunda la kutosha. Mjomba akaeleza kila kitu kumhusu Jesse kwa bidada anaona, kwani barabara alivuka mwenyewe na hela alimpatia tena bila hata kukosea. Ani akathibitisha kwa Jesse anaona, kisha taarifa akampatia Mike, na bidada anasema anaogopa sana kurudi kule nyumbani, kwani Jesse anaweza kumzingua, hivyo yeye hawezi kwenda kule. Hapa Ani akamwambia Mike aende akampatia taraka Jesse ili wao wapate nusu ya mali. Mike akakubali. Mike akarudi nyumbani na hapa Jesse hata kupepesa macho. Bidada akamwambia kweli wote Mike kwa sasa ana uwezo kuona, na hapa akalalamika kinoma. Jesse anasema amemsaidia sana Mike kupata haya maisha ambayo anayo kwa sasa, ila mjomba anamsaliti. Ila Mike anaonekana hajuti hata kidogo. Mjomba anasema amekuja hapa kwa ajili ya kumpatia taraka Jesse, alafu achukue mali zake nusu. Jesse akacheka sana, alafu akamwambia amechelewa. Hapa akampatia dokumenti za taraka, na hizi dokumenti zinasema mwamba hawezi kupata kitu chochote. Mike akadata sana. Jesse akamfukuza Mike nyumbani kwake na Mike akaondoka, kisha akaenda kwa Ani, ila Ani akamwambia Mike wao wana mtoto wa Jesse, hivyo arudi kwa Jesse na akamwambia ampatie nusu ya mali, la sivyo hata kama muone tena mtoto wake. Mike akaona hii idea iko poa, hivyo mjomba akaondoka. Mwamba anarudi tena kwa Jesse. Muda huu huu mapolisi wanaingia hapa, kisha wakamkamata Ani. Mike yeye yupo kwa Jesse. Mwamba anamwambia Jesse ampatie nusu ya mali zake, la sivyo hata kama muone tena mtoto wake. Hapa vurugu ikaanza. Mjomba anampiga sana Jesse. Jesse yeye anajikaza, na hapa Mike anamfosi Jesse asaini karatasi, na mjomba akawa anamfosi Jesse. Muda huu mapolisi wanaingia hapa na Mwamba anasema wamekuja kumkamata Mike. Mike akashangaa sana, ila mjomba anasema yeye hajuti kitu chochote, na Mwamba anasema alijiunga na kikosi cha polisi akiwa na plani yake maalum. Mwamba anasema baba yake na Jesse alifanya uovu mkubwa sana baba yake mpaka akajinyonga. Hivyo Mwamba anasema aliahidi kuwa kila mwanafamilia wa baba yake na Jesse lazima ataionja joto jiwe ambayo baba yake na yeye alipitia. Hivyo Mwamba anasema hili alijaisha, atamrudia tena Jesse. Mapolisi hapa wakazidi kupata uthibitisho, hivyo Mike akakamatwa na mapolisi. Jadi na yeye akaenda kwa mama yake, hivyo Jesse amempata mtoto wake, na mwisho wa Mike ndo kawa hivi na mzigo ukishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie kama hii ndo mara ya kwanza kwenye channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale ni follow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.